Yeah.
Unajua mapambano ni malengo, eh? Mapambano ni malengo. Kwa hiyo unakuta wakati anaingia alikuwa na malengo yake kwamba mimi nikiwa na uhakika wa kupata kiasi fulani, mimi nimeridhika, inatosha. Sasa akajikuta kwamba katika muda ambao amefanya ile kazi au amefungua ile ofisi, amepambana, amefikia yale malengo yake. Kwa sababu ameshafikia yale malengo yake, ile mood ya kufanya pambane tena inakuwa imepungua kwa sababu malengo yamekwisha kutimia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili pia, watu wanatakiwa wafanye kazi kwa malengo. Unakuta yeye hana malengo, anafanya tu. Kwa sababu ana uhakika wa hela ya kula, anapata hela ya kula, ya kutumia siku mbili tatu, anaona basi tena hamna haja ya kufanya kwa bidii zaidi kwa sababu kisiwake wa kula upo, kodi ya nyumba sinalipa, nikihitaji kufanya kitu fulani sinafanya. Lakini kama ni mtu ambaye alikuwa na jambo ambalo kweli anakimbizana nalo kwamba mimi nataka labda mwisho wa mwaka niwe na balance milioni 40 kwenye akaunti yangu. Huyo jamaa mood isingeshuka wala speed isingeshuka, angepambana mpaka akamilishe lengo lake. Kwa hiyo tunasemaje? Tunasema hivi, mtu anapoanza jambo anakuwa na malengo. Yale malengo yakitimia, automatic anapumua na yeye kwa sababu malengo yake yametimia. Lakini pia ukiingia kwenye jambo fulani bila malengo, utajikuta unafanya fanya tu kwa sababu hakuna kitu unachokitazama kwamba unataka kukamilisha. Unajikuta unafanya fanya tu. Ndio maana utakuta mtu anaanza labda ameajiriwa, anawahi kazini kila kitu kila kitu, lakini baada ya muda kidogo ruhusa nyingi, kazini anachelewa. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwanzo alikuwa anatafuta kazi, ameshapata. Na ni mjinga pekee anayetafuta kitu ambacho anacho.
Lakini hiyo ni kosa pia.
Ni kosa. Ila umesikia nilichokisema, eh? Ni mjinga pekee anayetafuta kitu ambacho anacho. Yaani kwa mfano mimi na simu yangu afu nakuta naitafuta. Kwa hiyo jamaa alikuwa anatafuta hela ya kula, ameshapata hela ya kula. Kwa hiyo hana kingine anachokipigania zaidi. Umeelewa tena? Unajua watu wanavyoingia kwenye mashindano, watu wanakuwa na matarajio mbalimbali.
Mm.
Kuna mtu anataka jina lake ndio pale ling'are siku hiyo. Kwa hiyo anaingia akiwa na morali ya hatari.
Yeah.
Sasa mara nyingi ukiingia kwenye jambo ukiwa na morali ya hatari, kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kuna watu ambao hawana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa nini walishauriwa? Walishauriwa ili kubalansiwa spirit au mood zile. Kwamba jamani, tunajua ndio mnataka ushindi, lakini haina haja ya kukamili kivile, mwisho utajikuta unabutua butua, unashindwa kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine counseling ni nzuri kabla ya jambo, ili ulifanye ukiwa umetulia na ulifanye ukiwa unajua unachokitafuta ni nini, kuliko uingie tu na ile morali kwamba nataka ushindi, nataka ushindi. Inakuwa sio nzuri sana. Tunaweza tukatoa ofa leo kama mkiniruhusu.
Uliza tena
Kama mtu ana swala msingi, kama mtu ana shida serious sasa hivi, labda anaumwa muda huu tunavyoongea. Natamka neno, sio ombi, natamka neno hapa hapa na anapona hapa hapa. Kabla sijaondoka hapa hapa, mtu yoyote.
kabisa. Aha, haya umesikia hiyo.
Mtu ambaye ana ugonjwa ambao ana uwezo wa kupima mara tu baada ya kutamka, anaweza kupima. Kama alikuwa hawezi kunyanyuka, anaweza kunyanyuka hapa hapa hivi.
Okay.
Labda nianzie hapa.
Mm.
Kama kuna watu ambao wamechangia watoto wengi kuharibika, ni walezi, ni walezi wetu, yani wazazi.
Okay.
Unafahamu kwamba sasa hivi tuna watoto wengi ambao wana baba tu, mama hayupo, au wana mama tu, baba hayupo. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mtoto ana mama peke yake, baba hayupo. Hajawahi kukemewa na baba kwenye eneo lolote. Hajawahi kusikia sauti ya baba ikikoroma kwake, ikimkoromea, ikimkemea jambo.
Mm.
Kwa hiyo amekuwa akilelewa na mama muda wote. Kwa hiyo malezi aliyoyapata ni malezi yale ya mayai mayai, amekuwa hivyo. Mama naye yuko busy anaenda kutafuta. Kwa kama mama anaenda kutafuta, maana yake ni kwamba dogo anabaki peke yake. Na kama dogo anabaki peke yake, anaanza kukutana na watu wakubwa kuliko yeye, wanaanza kumfundisha vitu akiwa bado ni mdogo. Kwa hiyo malezi yamechangia watoto wengi kujilea wao wenyewe au kulelewa na house girl, na kitu ambacho kimechangia wao wasiwe na wanajua maisha ni nini, wasiwe wanajua nini kizuri kwao na nini kibaya kwao. Kwa hiyo huyu mtoto asilimia kubwa ukifuatilia utakuta amekuwa bila mama, au kama amekuwa na mama, mama alikuwa yuko busy kwenye kutafuta, kiasi kwamba dogo ni kama alikuwa anajilea yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa sasa hajui madhara hivyo vitu, na amedanganywa danganywa akiwa bado mdogo, mara anapewa hiki anapewa kila akiwa mdogo mdogo, amechezewa chezewa akiwa mdogo mdogo, kiasi kwamba sasa ameshafika hatua amezoea. Kwa hiyo utamlaumu dogo, lakini nadhani dogo peke yake haitoshi, kwa sababu dogo hana elimu ya kutosha kusoma masuala ya jamii.
Yeah. Mm.
Elimu ya jamii hana. Wazazi wake wazazi hawajawahi kuwekeza kwake malezi mazuri, malezi bora. Au kama waliwekeza, basi hawa wazazi wenyewe walikuwa hawafuatilii, kwa sababu mzazi mzuri ni yule ambaye anafundisha mtoto, bwana hiki ni kibaya, lakini pia akimuona na kielekea anakemea. Hilo jambo la kwanza.
Yeah.
Jambo la pili, watu wengi sasa hivi hawana imani. Nikisema imani maanisha dini. Wengi hawana dini. Na kama wana dini, wana dini kwa sababu ya siku, kwamba naenda msikitini kwa sababu ni Ijumaa. Lakini kufuatilia yale mafundisho kabisa, Qur'ani inasemaje, wengi hawafanyi. Na wengine pia anaenda kanisani kwa sababu ni Jumapili.
Mm.
Lakini kufuatilia kwa undani kabisa, Mungu anataka nini, Mungu hataki nini, wengi hawafanyi. Utagundua kwamba Jumapili ikifika watu wanaenda kanisani, Ijumaa ikifika watu wanaenda kuswali, Jumamosi ikifika watu wanaenda kanisani. Lakini baada tu ibada kuisha, pale pale wakitoka tu pale nje wanapeana namba, wanatafutana na mengine anaendelea hapo hapo. Unaona hichi kitu?
Yeah.
Kwa sababu madogo amekuwa mama haendi kanisani, baba haendi kanisani, hata kama baba na mama wapo hawaendi kanisani, wale wazee. Kwa dogo maana yake ni kwamba hajui kama hata ni dhambi, hiki sio dhambi. Yaani anaona tu ni kawaida tu. Sasa amefika hatua sasa ni kama amekubuhu sasa. Ni kama amezoea sasa.
Mm.
Kwa hiyo leo hii wewe anakushangaa unavyomshangaa kwamba mtu mdogo anafanya hivi na hivi. Yeye anakushangaa mtu mzima anashangaa mimi. Vitu vya mimi nijua labda wewe ndio kabisa wewe umekubuhu kwenye hivi vitu.
Eh.
Kumbe wewe ndio kabisa unanishangaa.
Mimi nilishai kumuona dogo mmoja mdogo kabisa kanisani akiwa darasa la 6 nadhani kipindi kile. Akanifuata baada ya ibada akaniambia, mzee, mimi naomba uniombee. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia mimi na ukimwi.
Mm.
Nikamwambia una ukimwi darasa la 6 eh. Mama anajua? Akasema mama anajua lakini baba hajui. Nikamwambia umepataje? Akasema kuna siku nilikuwa natoka shule nikapewa lift na mtu kwenye pikipiki akaniambia anunulie chipsi anifanye fanye vitu fulani. Akawa anatamka aniguseguse huku.
Yeah.
Nikakubali. Baada ya hapa akanifanyia vitu vya namna hiyo, nikatoka damu, nikaogopa kumwambia mama. Baadaye nikawa naumwa umwa, ndio nikaenda kupima na mama. Mama akagundua kwamba nina HIV, lakini kwa kuogopa baba, kwa sababu baba yake nyumbani, baba ni fundi, anajenga. Kwa hiyo anaenda Dodoma, anaenda wapi, anaenda wapi. Mama akaniambia nisimwambie mtu yoyote, na baba pia mpaka leo baba hajui. Lakini kwa sababu kuna mtu alikuja kwa kanisani akawa anashuhudia kwamba namshukuru Mungu alikuwa na HIV nimepona, baada ya nabii kuniombea. Na yeye ndo akaniambia baba, na mimi naomba niombee baada ya kumwona yule bibi umemuombea. Alikuwa ni bibi mmoja hivi. Alikuja anatapika damu na vitu vingi na vitu vingi. Kwa hiyo akaniambia naomba uniombee. Ilibidi nimuite yule mama nimuulize, mama anielezee. Mama akaniambia ni kweli iko hivyo na kila kitu. Sasa umefanyaje? Akaniambia mimi nimeona hamna namna kwa sababu madaktari wameniambia akitumia hizi dawa ataenda kuishi muda mrefu. Basi baada ya pale yule mama naye akaja, alikuwa na shida ya mtoto mwingine, nikamwombea akapata mtoto, hawakurudi mpaka leo. Kwa hiyo sasa sijui bado wako Morogoro, sio ameondoka. Lakini sababu ni nini? Malezi. Dogo hakuwahi kukatazwa kwamba usikubali vitu vya ofa ofa, usikubali lifti ambazo hazina watu kwa watu ambao hawafahamu na vitu kama hivyo. Sio kama umeelewa vizuri.
Umeelewa hapo tena eh?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo imani na mchango wake. Unajua wazazi, najua kuna wazazi watakuwa wanasikiliza sasa hivi. Wazazi wanaweza wakawa wako busy kwenye swala la kwenda kanisani, lakini wao wanajua tayari mabaya na mazuri.
Mm.
Basi wahimize watoto waende kanisani au msikitini, yani waende kwenye malezi ya Biblia au malezi ya Qur'an. Unajua hamna dini ambayo inafundisha ubaya eh?
Yeah.
Mimi naamini hamna dini ambayo inafundisha jamani kuzini ni sawa tu, uongo ni sawa tu, hakuna kila dini inakataza. Kama wao hawawezi kwenda, basi wahimize watoto wao wao wanaenda kupata malezi. Mimi kwa mfano sinaona mimi niko hapa.
Mm.
Hamna mtu anayeniona hapa nilipo, kwa maana nikitoka hapa nikiondoka zangu hamna mtu anayeniona.
Ndiyo.
Kwa nini siwezi kwenda guest? Yaani tayari kuna kitu huko ndani kinaniambia Mungu ananiona popote ninapokuwa. Kwa hata kama kuna muda naweza nikatamani kufanya jambo fulani, lakini kuna kitu nimeingiziwa na wazee wangu na kule kanisani kwamba bwana ukifanya hivi ni dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo niko peke yangu sawa, lakini baba yangu anioni, mama yangu anioni, ila kuna kitu nimeingiziwa kwa muda mrefu kimekaa huko ndani.
Yeah.
Kwamba bwana ukifanya kitu Mungu anakuona. Na Mungu kwa sababu anakuona, ana uwezo wa kukuaibisha anytime. Kwa naogopa. Wazazi nao wahimize watoto waende madrasa, waende kanisani, wakalelewe vizuri, na pia wazazi wafuatie watoto wao. Mtoto ameenda shuleni, kutenga muda, kaa naye, muulize shuleni nini kinaendelea. Kama kuna michezo ajabu ajabu ambayo imeanza, basi ni rahisi kukueleza mapema. Unajua watoto wetu tukiwafanya kuwa karibu na sisi wakiwa bado wadogo, ni rahisi kutuambia kila kitu. Kwa sababu mtoto mdogo wa miaka 5, miaka 7, miaka 10 haogopi kukuambia anko amenichezea, anko amenifanyia hivi. Haogopi kwa sababu si mtoto na hajui madhara ya vitu.
Atakwambia eh.
Lakini wengi sasa hawafanyi. Nadhani hivyo ndivyo inavyotokea.
Hivi pale kanisani kwako na Sunday school?
Yaani nao Sunday school.
Waga una treat mwenyewe au kuna watu tu?
Kuna watu maalum ambao wanawatreat. Yeah, kila Jumapili saa 3:30.
Yeah.
Kwa kama rais wa kesho au kiongozi wote wa kesho ni mtoto wa leo, akikosa malezi mazuri sasa hivi, akiwa anafanya michezo sasa hivi akiwa bado mdogo, huyu dogo anakuwa, unajua shoga sio chizi eh? Shoga sio kichaa.
Mm.
Shoga ni mtu anayejitambua vizuri kabisa. Kwa hiyo maana yake kama akianza kuchezewa sasa hivi au kuchezea sasa hivi, maana yake anakuwa na hiyo tabia. Nakumbuka anasoma huyu, atafika atakuwa na degree, ataenda kwenye uongozi akiwa na hiyo tabia.
Yeah.
Haya sasa niambie, yeye amecheza hiyo michezo, anafika hatua anakuwa ni waziri mkuu, anakuwa ni rais. Hii michezo anaijua vizuri, anafanya wanafanywa. Maana yake ni kwamba mswada ukija au watu wakija kutoka ng'ambo, wakisema tutambulishe hii culture, hii tamaduni iwe ni jambo la kawaida kwenu, yeye hawezi kukataa.
Ataikubali.
Kwa sababu gani? Yeye ameishi humo kwa miaka mingi.
Yeah.
Lakini kama wazazi wakiwa wanakemea mavitu kwa ukubwa, wanafuatilia watoto. Mimi naamini mwanao, kumchunguza mwanao sio shida wala sio kosa kisheria.
Yeah.
Mwanao unamchukua, unamuuliza maswali, unafuatilia, unacheza na nani. Lakini wazazi hawajui mtoto anacheza na nani, mtoto ameshinda wapi, amefanyiwa nini, hawajui. Na kuna wengine wanatoka asubuhi, wazazi hawaachii watoto hela ya kula. Mtoto wa kike, na mtoto wa kike umwachie hela ya kula, hana msimamizi yoyote, unaondoka. Unadhani mtoto atakuwa anaishije? Kwa kuna anaweza asitoke, mharibifu asitoke mbali. Mharibifu anaweza kutoka tu nyumba ya jirani tu hapo, akawa anawafanyia vitu vidogo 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 vidogo, mwisho siku akazoea, ikawa ndo maisha yake. Kwa nini wazazi hawafuatilii malezi ya watoto wao? Kwa leo mimi natamani wazazi wote, kama unapenda taifa lako na unapenda nchi yako na unapenda jamii yako na unapenda familia, ukoo wako, kwa sababu mtoto akishakuwa na michezo ya ajabu, ukoo unapotea, unajua eh?
Yes.
Ukoo unapotea. Lea watoto wako vizuri. Hebu ona aibu siku moja unaambia mwanao ni shoga. Ona aibu unaambia siku moja mwanao wa kike naye ana mke wake. Unajua mimi nimeshuhudia binti yangu mmoja, nimemfungua, yeye yuko Dar es Salaam.
Yes.
Sitataja jina lake. Yeye amekuwa okay, aliyekwenda, aliwahi kuishi nje, aliwahi kuishi Marekani miaka 9 akiwa mdogo.
Yes.
Alivyorudi Tanzania Vile vitu kule amekuwa akiviona tu kwenye ma TV na nini na nini, lakini hajawahi kufanyiwa. Alivyorudi Tanzania akaona ile alivyorudi kutoka Ulaya sasa watoto wa kike wakawa wanamjalia jalia, wanajaajaa pale, wanajaza pale alipo, anapenda kucheza naye, kuongea naye.
Yeah.
Bwana akawa anaanza kufanya namna kwa wale watoto, akawa anachezea chezea vile ambavyo alikuwa anaviona kule Ulaya, kule Marekani, akawa anafanya hao watoto. Kwa watoto wakawa wanafurahia, mmoja mmoja anafanya, mmoja mmoja. Akapendwa sana wale watoto. Sasa wazazi hawajui kwa nini dada anapendwa sana na watoto wetu. Watoto wanajaa kwao kweli. Anaweza akamchukua mmoja, akasema wengine kachezeni pale, mimi nabaki na huyu. Anamchezea mdogo, anamchezea. Amekuwa mtu mzima, naongea ukweli, amezaa mtoto. Kwa hiyo yule dada akakaa muda mrefu tena Tanzania bila kuondoka. Yule dada mwisho wa siku akawa na wake zake sita. Yaani ni mwanamke, alafu ana wake zake sita. Unajua ilitokeaje siku moja? Ilitokea saa moja akawa hajarudi nyumbani, kamchezea vibaya mno. Kawa sijui sasa ni sijui kaumia sasa, akamwambia mimi siwezi kwenda hivi nikiwa naumwa. Bahati nzuri alimchezea akiwa okay, nimekumbuka. Alimchezea mtu ambaye sasa anaelekea kwenye kupevuka, akapevuka, yani akaanza kutoka na damu akiwa anamchezea. Kwa hiyo yule akaogopa, je, kweli mtu mzima sasa anajua kwamba huyu ameingia hedhi. Lakini huyu mdogo huyu sasa nitasemaje nyumbani? Nimetoka nyumbani sina damu, narudi nyumbani nikiwa na damu. Nitasemaje? Akamwambia basi lala. Akalala. Alivyola kule nyumbani kwao wakamtafuta, wakamkosa. Lakini wakasema hivi, huyu dogo anataka kucheza kwa kina fulani, hebu twende tukamuulizie. Kwenda huyu mkubwa akashindwa, akaogopa kusema kwamba yuko ndani. Mama yake ndo akasema hivi, mbona kuna muda fulani mliingia sijaona mkitoka? Hebu twende tukaone. Kwenda kuona ndo akakuta yule dada ana midoli ya jinsia ya kiume anaochezea dada wenzie, na ameulizwa vizuri alivyobanwa, akasema anao sita wake zake. Unaona? Vitu kama hivyo. Lakini yote hii kwa sababu gani? Wazazi hawafuatilii malezi. Wapo tu, huhoji mwanao, hufuatilia anacheza na nani, anashinda wapi, uko tu sawa yani wewe, huoni kama ni tatizo, uko tu sawa. Hiyo ni mbaya sana.
Jumatano tutapata darasa jingine nadhani.
Yeah.
Yeah, tukumbushe kanisa na sehemu inayopatikana.
Okay, kanisa ndio kanisa la wokovu, ukombozi na unabii kwa watu wote. Na liko Youth Mission, njia ya kuelekea Azimio. Nadhani ukipanda tu gari kutokea mjini ukifika eneo moja linaitwa Bombani au Bomba la Abudi. Ukiuliza tu kuna Bi Dennis utakwambia yule kijana mweupe, basi utakuwa umefika.
Namba zetu za simu.
Namba ni 0747 807 523.
07 0747 807 100.
47 807 523.
Hongera, Jumatano tutakuhitaji tena hapa. Ni Jumatano au Alhamisi tena?
Nashukuru sana.
Jumatano ndio itapendeza. Tukae chini
Manake tutazungumzia hili swala kwa undani.
Kwa undani, yeah.
kwa undani na ili tutokomeze kabisa.
Okay.
Nimeona makanisa sasa hivi wanalikemea kabisa huko katika makanisa.
Yeah, tutalikemea sana. Hata mashehe pia anakemea.
Hata mashehe pia.
Yeah.
Asante. Adam ni wengi, Classic ni mmoja tu.
Nashukuru sana. Yeah.
Yo, 10 on air.
10 on air. Bwana, anatoka Adam Classic anaingia Adam Maluma kwenye mseto moto. Bwana, hivyo bwana.